Majambazi katika sehemu hii.
Rift Valley Regional Commissioner Abdi Hassan has issued a notice to squatters on private land in parts of Naivasha to move out. Now, Hassan says the squatters should not use force to gain access to the disputed land.
In the last 3 weeks, over 500 squatters have invaded private land in Moindabi, Ndabibi and Kosovo areas, Naivasha in Nakuru County. They tilled the land which had already been plowed.
Tusiwe watu ambao tutatumia nguvu na mabavu na kutumia njia ya mkato na kuleta uhasama, fitina, chuki na hasara katika mambo haya.
The squatters claim they own the land.
Ilikuja 202 tukapata hapa akiwa msituni kabisa, tukakuja tukafyeka, tukakaa 202, 203, 204, 205, 206. Hii shamba ikawa imekuwa tumeng'oa kisiki na imekuwa shamba.
Rift Valley Regional Commissioner Abdi Hassan now wants them to vacate the land.
Tufuate sheria jinsi inavyotakikana. Tuwe watu ambao tunaheshimu sheria. Tusiwe watu ambao sheria imewekwa pale na watu wanapita kando. Tabia na mienendo ya kuvunja sheria haitakubalika.
Addressing the press after a crisis meeting in Naivasha, Hassan said the government will try and establish the genesis of the land dispute.
Tutataka kujua waliingiaje kule, tetesi zao ni nini na ni nini wanapigania. Na ni vizuri, huwezi kwenda uingie kwa nyumba ya mtu alafu unasema haki yangu iko kwa nyumba ya mtu.
Several cases over the ownership of the land are pending in court.
Wale ambao wako na kesi mahakamani tuongoje kesi zitakapokwisha, vile itaamuliwa, basi hivyo ndio itakavyokuwa.
In Mai Mahiu, dozens of herders last week burnt down the offices of Uderi Walari Farm and vandalized property worth millions of shillings as a dispute over the ownership of the land escalated.
You're watching News Desk. Thank you for staying with us this far. We take